Mahali pazuri apate kutulia.
Amen.
Kuna kitu leo
Yes.
ninauhisi uwepo wa Bwana
Yes.
na sisi nguvu za Bwana
Yes.
ametutendea neema.
Amen.
Bwana ametubariki.
Yes.
Kuiona siku ya leo sio kawaida.
Amen.
Kuwa na uzima wengine wakiumwa sio jambo la kawaida, ni jambo la kumwambia Bwana ni asante, ni jambo la kumshukuru Bwana na kumwambia Bwana ni asante,
Amen. Yes. Thank you, Jesus.
kumwambia Bwana ni asante, maana umeyatenda makuu yako.
Asante Yesu. Amen.
Yeye alipoona maovu ya mwanadamu imezidi,
Yes.
Mungu alipoyaona imezidi, akaamua kumtuma mwana mpendwa, mwanao wa pekee, mwanao aliyempenda sana, akamtoa kuja hapa duniani ayapitie machungu na madharau kwa ajili ya maisha yetu.
Ndio. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Yeye akaacha enzi zake zote na mamlaka yake, naye akashuka mahali hapa mfano wa mwanadamu ili akuje okoe mwanadamu.
Yes. Yes.
Na alipofika akamtenda yote waliomtenda, ila akamsingizia ya kwamba anachafua mji kwa mafundisho ambayo hafai.
Yes. Yes.
Na wakamkamata wakampeleka na wakamtundika pale mtini.
Yes.
Ndipo palipo na msaada wetu nianzia hapo alipotundikwa msalabani, ndipo msaada wa mwanadamu ulipoanzia, ndipo tulipofunguliwa, ndipo tulipopewa nafasi ya kumsongelea Bwana, nafasi ya kumsongelea Mungu.
Hey. Yes. Oh, Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri. Maana hayo aliyotutendea hapana mwingine angeweza kutenda.
Yes.
Inasema hivi, hayo aliyotutendea ndio kuna mzazi anayekujali na anayekupenda ndio, lakini hayo aliyokutendea Bwana, ama baba yako na mama yako hawezi akakutendea hayo.
Yes. Yes. Yes.
Ndugu yako na dada yako hawezi akakutendea.
Oh, Jesus.
Inasema hivi, rafiki anayekupenda hawezi akatoa uhai wake kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine, lakini Yesu mwana wa Mungu akakubali kuyapitia hayo yote kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili tupate uzima milele.
Oh, yes. Yes. Amen.
Na leo hii niko na habari njema. Habari njema hii ni kwamba ndio wakamkamata na wakamtundika msalabani. Ikapita siku tatu, na siku kama ya leo, ambia mtu siku kama ya leo, siku kama ya leo, wakaondoka wale wanawake kwenda kuangalia kwa kaburini, kuupaka mwili wa Bwana Yesu mafuta.
Siku kama ya leo. Siku kama ya leo. Hey. Yes.
Nao wakaondoka, na walipokuwa njiani wakaanza kuulizana, mahali pale tuliona jiwe kubwa, mahali pale pamewekwa jiwe kubwa, ni nani atakaenda kutuondolea?
Yes.
Ni nani atakaenda kutuondolea ile jiwe?
Yes.
Ni nani atakaenda kuondoa tupate kuingia ndani, tupate kupaka mwili wa Bwana Yesu mafuta?
Yes. Yes.
Wakiulizana, ghafla wakafika. Ambia mtu akafika,
Wakafika.
mwambie mtu akafika.
Kafika.
Na walipofika wakaona ya kwamba ile jiwe limefingirishwa.
Walipofika. Yes.
Piga Yesu makofi mazuri. Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari tukianzia wa kwanza tukiteremka hadi wa 4. Nataka tusome hiyo. Kuna mtu amefungua?
Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Ndio. Siku ya kwanza ya juma, ndio.
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndio.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes.
Palikuwa na tetemeko kubwa. Yes.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Yeah.
akaja akalifingirisha lile jiwe,
Yesu makofi mazuri.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndio. Ndio.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri, fika hapo. Chapia Yesu makofi mazuri. Walipokuwa wakiulizana, ni nani, ni nani, ni nani atakaenda kutuondolea ile jiwe, wakafika mahali pale, na ninaona wakifika ndio tetemeko inaisha, ndio tetemeko inaisha, ndio tetemeko inaisha ya nchi.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Walipofika wakakuta ile jiwe limeondolewa, limekaliwa.
Yes.
Inapendeza ya kwamba nataka niingie hapo sasa, nijiandae vizuri.
Yapendeza.
Walipokuwa njiani wanatembea, walikuwa na hofu, ndiyo tunaenda, lakini hapana wa kuondoa ile jiwe.
Hapana.
Lakini habari njema waliona walipofika, Bwana amemwagiza malaika wake akashuka, naye akaliondoa ile jiwe na akaikalia.
Yes. Yes.
Leo kuna jiwe inaenda kukaliwa kwa maisha yako.
Amen.
Leo kuna jiwe inaenda kuondolewa, inaenda kukaliwa na malaika wa Bwana.
Linaondolewa.
Ndiyo tumekuja kuambia ya kwamba ondoe jiwe, lakini wamezuazua.
Linaondolewa. Yes.
Kumbuka ya kwamba hivi jiwe la Lazaro liliondolewa na watu, lakini jiwe la Yesu linaondolewa na malaika anayemsafu, linaondolewa na malaika wa Bwana.
Yeah. Yeah. Amen.
Ndivyo hivyo leo majiwe yaliyotukalia haitaondolewa na mwanadamu, itaondolewa na malaika wa vita, itaondolewa na malaika wa vita, itaondolewa na malaika wa vita.
Linaondolewa. Yes. Bwana analiondoa. Linaondolewa. Yes.
Hizo jiwe zilizotukalia zinaondolewa, zinaondolewa leo, zinaondolewa, zinaondolewa.
Linaondolewa. Linaondolewa. Zinaondolewa. Yes.
Kamanda anakuja, jemedari wa vita anakuja mwenyewe kuziondoa jiwe, kuziondoa jiwe.
Yes. Zinaondolewa.
Ni nini yako ilifunikiwa?
Ikatalabosekete.
Ni nini yako iliyo kaburini inaondolewa leo?
Zinaondolewa. Yes.
Ni nini imewekwa kaburini inaondolewa leo? Ni nini wameficha kaburini?
Ah.
Ni nini walifungia kaburini inaondolewa? Nimekuja kusema hivi nikiwa na ujasiri ya kwamba hiyo jiwe iliondolewa na ikakaliwa.
Inaondolewa.
Siku ya leo kuna jiwe zinaenda kuondolewa na kamanda anaenda kuzikalia.
Yes.
Nimesema jiwe la Lazaro. Yesu alipofika aliwaambia ondoeni jiwe. Lakini hii ni ya kitofauti. Hii ni ya kitofauti. Maana leo tutahudumiwa. Maana leo Bwana amemwagiza malaika. Bwana amemwambia malaika, shuka uende utoe hiyo jiwe waliokufungia.
Yes.
Maandiko inasema alipofungiwa palikuwa na askari waliokuwa wanaangalia pasije mtu akaiba ule mwili, wakasema amefufuka.
Yes. Yes.
Lakini yule kamanda aliposhuka, yule malaika wa vita aliposhuka, pakawa na tetemeko, wakatetemeshwa kwa ajili ya hofu waliokuwa nao, wakakaa kama wamekufa.
Yes. Yes. Ndio.
Maadui wako leo lazima watetemeshwe. Maadui wako leo wanaenda kutetemeshwa.
Yes.
Maadui wako wanaokufuatilia wanaenda kutetemeshwa, watakaa kama wamekufa, lakini wakiangalia yule waliokuwa na mlinda hawatamuona tena.
Yes. Watatetemeka. Yes. In the name of Jesus.
Maana ameondoka, maana ameondoka, maana ameondoka, maana ameondoka.
Yes.
Natangaza leo, unatoka, unatoka, unatangaza leo, unaondoka. Ni ibada ya kuondoka. Hii ni ibada ya kuondoka. Hii ni ibada ya kuondoka. Tunakumbuka kufa kwake na kufufuka kwake. Ilikuwa siku ya leo ya kwanza ya juma, Bwana Yesu akafufuka. Walipoenda kuangalia mwili wake wakaupata, maana kamanda ametumwa, jemedari wa vita ameshuka, naye amevingisha jiwe, na akaambia mfalme wa amani, toka nje, wewe sio kukaa hapo umekaa, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, toka kaburini, toka utoke huko nje.
Yes. Yeah. Yes.
Akaondoa ile jiwe, akampigia saluti, akamwambia Bwana mkubwa, ondoka, uende ukaendelee na kazi yako.
Ndio. Ndio.
Akamwondoa malaika wa Bwana Amekuja kuondoa, wanakupigia saluti akisema ni mwana wa Mungu, ondoka uende, ondoka uende.
Yes. Oh, Jesus.
Unajua malaika kazi yao ni kutuhudumia.
Ndio.
Wewe ni mkubwa kuliko malaika.
Wanatuhudumia.
Wao wanatuhudumia, wao wanatuhudumia.
Yes.
Ile inamaanisha sisi ni wakubwa kuliko malaika.
Ndio.
Bwana anasema akatuumba kwa mfano wake.
Yes.
Hatujui malaika waliumbwaje, lakini tumeelezwa kuumbwa kwa mwanadamu ni mfano wa Mungu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nasema leo malaika anakuhudumia.
Oh,
Leo malaika ameachiliwa kuhudumia.
oh Jesus.
Ndiyo tumekaa sana hapo, tumemaliza miaka 3 4, tumekaa sana, tumemaliza miaka. Lakini pale kaburini ilipotosha, Bwana akasema sasa, enda utoe huyo jamaa, enda utoe mwanangu.
Yes.
Akaangisha malaika. Pana uwezekano alikuwa yule mkuu wa vita, yeye huyo huyo akishuka, akishuka kuna haribika, akishuka kuna mchawi anabaki, akishuka Mikaeli, hakuna anayesalia anayekushikilia yeye.
Yes. Yes. Hakuna.
Akishuka Mikaeli, aliposhuka kwa mkuu wa Ajemi, aliachilia maombi ya Danieli.
Yes.
Aliposhuka mahali pale kaburini, alifingisha jiwe na Yesu akatoka. Na Bwana mabwana leo amemwangisha tena akuja kuhudumia.
Yes.
Piga Yesu makofi mazuri. Maana Bwana amemwangisha malaika akuja kutoa palipowekwa. Ni nini chako kilichokwama, kilichowekwa kaburini?
Yes. Yes.
Maandiko yanasema nitafungua makaburi yenu nami nitawatoa nje. Leo kuna mtu anaondoka. Bwana hata kama atapata mmoja aliye tayari ataondoka. Aliyefungua moyo wake akasema ni mimi, akasema ni mimi leo ninaondoka. Lazima uende, lazima utoke, lazima utoke. Haijalishi walisema nini, haijalishi walikaa vikao wakasemaje, maana kikao chao walichokaa walisema ya kwamba huyu mjanja alisema ya kwamba atakufa na baada ya siku 3 atafufuka. Wakakaa kikao wakasema tutaangiza walinzi wakae mahali pale, pana uwezekano akataka kufufuka, lakini wale watu wake wakuja wakamuiba, ikasemekana ya kwamba amefufuka.
Yeah. Yes.
Wakaangiza walinzi jinsi walivyoangiza walinzi kwako, jinsi walivyoangiza watu wa kukuangalia kwako. Amefikia wapi?
Yes.
Amekosana naye, wanaendeleaje? Wamefikia wapi?
Yeah.
Lakini maandiko yamesema ya kwamba malaika wa Bwana aliposhuka, wakatetemesha wale walinzi, wakatetemesha vizuri, nao wakawa ni kama wamekufa. Naye Yesu akatokea mahali pale. Waliokuwa wanamlinda Yesu wamelala, naye anapita kamanda, yeye anapita pole pole.
Yes.
Malaika wanainama, anasema pita uende mkubwa.
Yes.
Wanapiga saluti, umekaa hapa sana wewe, hapa sio kwako, umemaliza misheni yako.
Yes.
Toka uende, toka uende.
Yes.
Naye sasa malaika wa Bwana anakuondolea hiyo jiwe uliofungiwa nayo, ulioekelewa. Ukitaka kuolewa Yesu ikaenda, ukitaka kuoa Yesu ikafanyika, ukitaka kuweka biashara Yesu ikaendelea, ukitaka kufungua biashara Yesu ikaenda.
Yes. Yes.
Wewe ni mtu umekaa kwa kuuma, umekaa kwa mateso makali.
Yes. Yes.
Bwana, hiyo ni jiwe naye ameangiza malaika.
Yes.
Umekaa kwa kilio, ukifanya lote alifanikiwe, lakini Bwana leo akona jambo jema kwako. Anasema ameangiza malaika, malaika wake ameshuka, na yeye aliyekuwa na kuangalia ametetemesha, naye ameanguka. Wanaulizana wako wapi hao?
Oh Jesus.
Maandiko inasema hapo chini, wale walinzi walipopata fahamu wakaondoka, wakaenda kwa wakuu wao wakawaambia, na hatujui kimeendelea nini, maana yule jamaa hayuko, yule jamaa hayuko, yule jamaa amefufuka.
Yeah. Yes.
Wakapewa pesa wanyamaze, wasieneze hiyo injili.
Yes.
Wakaambia nyamazeni, mkiulizwa msemeni hivi, wale vijana wako wamekuja wakamtoa.
Ndio.
Lakini Bwana alikuwa amefufuka. Walisema utatoka, lakini waambie sasa Ambia mchawi sasa ninaenda.
Hey Jesus, ninaenda.
We, ambia mchawi sasa ninaenda.
Ninaenda.
Mwambie anasikia yuko hapa mchawi.
Huenda, huenda ninaenda.
Mwambie sasa ninaenda. Maandiko inasema wana wa Mungu akaenda kujionyeshana kwa Mungu, na katikati yao palikuwa na shetani.
Yes. Shetani.
Akauliza, unatafuta nini? Wewe umetoka wapi? Ile inamaanisha sisi ni wana wa Mungu tuko hapa, naye yuko hapa shetani.
Nimetoka huko. Ako hapa.
Usiseme yuko mbali, hayuko nje, amekaa hapa tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuambia, ambia mchawi, leo ninaondoka.
Leo ninaondoka.
Upende usipende, ninaenda.
Pende usipende, ninaondoka. Ninaenda.
Malaika amekuja, ameniondolea jiwe.
Yes. In the name of Jesus.
Ninaenda sasa.
Ninaenda.
Simama na miguu yako.